Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku chache zilizopita niliwahi kutoa taarifa za Rose Muhando kulazwa kwenye chumba cha uangalizi maalum yani ICU huko nchini Kenya kwenye hospitali moja ambayo haikuwekwa wazi. Hii ni baada ya kupata hizi taarifa kutoka kwenye gazeti la Risasi ambalo lilipenyezewa na chanzo makini kabisa kutoka huko nchini Kenya. So ndio taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa mitandaoni kwamba Rose Muhando amelazwa kwenye chumba cha uangalizi maalum yani ICU baada ya kuzidiwa. Kumbuka Rose Muhando right now inasemekana kwamba hali yake sio shwari. Mikono yake ile baada ya kuungua pia inasemekana, lakini inasemekana kwamba alikuwa akijihusisha pia na matumizi ya madawa ya kulevya. Inasemekana, lakini hakuna uhakika juu ya hilo jambo, lakini ile mikono pamoja na uso ni jambo ambalo linaonekana kwa macho kwamba mikono imeungua. Kuna watu hawamfahamu vizuri Rose Muhando. Maybe ngoja nikupe historia fupi ya msanii huyu wa muziki wa nyimbo za Injili. Aliwahi kutamba kipindi cha nyuma kidogo na vibao kadha wa kadha. Alianza kutoa albamu yake ya kwanza kabisa kama Uwe Macho, then akatamba pia na album kadha wa kadha kama Nibebe na album nyingine tu. Ni mtu ambaye amewabariki watu kupitia nyimbo zake za Injili. Ni mtu ambaye amebadilisha maisha ya watu kupitia muziki wake huo wa nyimbo za Injili. Jina halisi la Rose Muhando ni hilo hilo, Rose Muhando. Alizaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro nchini Tanzania. Ni msanii maarufu wa muziki wa Injili katika lugha ya Kiswahili katika kanda ya Afrika Mashariki. Rose Muhando ambaye alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu ni mama wa watoto watatu. So before alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na ni mama wa watoto watatu. Mama huyu alidai kuwa akiwa na umri wa miaka 9, alikuwa mdogo sana, alipata maono ya Yesu Kristo akiwa amelazwa kitandani. So alikuwa mgonjwa ndo akapata maono ya Yesu Kristo kwa mujibu wa maneno yake. Aliteseka kwa muda wa miaka 3 na baada ya hapo alipona na kubadili dini, yani kuongoka na kuwa Mkristo. Alianza fani yake ya muziki kama mwalimu wa kwaya inayoitwa Kwaya Mtakatifu Maria katika kanisa la Kianglikana linaloitwa Chimuli mkoani Dodoma. So safari yake hiyo ya uimbaji ilianzia ukoo mkoani Dodoma nchini Tanzania. So baada ya hapo Rose Muhando ndo akawa star wa muziki wa Injili na kufahamika Afrika Mashariki na Afrika kote. Hii ni baada ya kuachia vibao kadha wa kadha kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kama Uwe Macho, sijui ni Bebe, na vibao vingine kadha wa kadha. Hope mnavijua nyie ambao kidogo mnavifuatilia. Sasa taarifa ambazo zinazagaa au taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni right now ni kwamba Rose Muhando hayuko sawa kiafya, na kuna watu wanaenda mbali zaidi. Kuna taarifa ambazo zinasambaa pia kwa chini chini, lakini taarifa kwamba Rose Muhando pia anajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. I mean, yuko addicted na matumizi hayo ya madawa ya kulevya. Ni taarifa ambazo zinasikika sikika tu, lakini hazina ukweli kamili. Cause hatujasikia Rose Muhando mwenyewe akiongea au watu wa karibu wa Rose Muhando wakiongea taarifa hizo. Ila taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa ni kwamba Rose Muhando ile mikono imeungua pamoja. Hizo sio taarifa za uongo, cause inaonekana kabisa kwamba ile mikono imeungua pamoja na uso. So hizo sio taarifa za uongo. Kuna siku video clip moja ilisambaa mitandaoni inayomuonyesha Rose Muhando akiwa anaombewa na mkono kuwa umeungua vile. Sasa kuna taarifa mpya zimenifikia hivi punde, mpenzi mtazamaji, kuhusu Rose Muhando. Baada ya taarifa kusambaa kwamba amelazwa ICU, inasemekana kwamba right now anaendelea vizuri na tayari ameshatoka kwenye chumba cha uangalizi maalum yani ICU, na right now yuko kawaida.
Ni kwa mujibu wa chanzo chetu makini kabisa kutoka nchini Kenya. So dua zenu zimefanya kazi, sala zenu zimefanya kazi. Rose Muhando right now anaendelea vizuri, na hata kama hizo taarifa za kusema kwamba anajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya, I mean alikuwa addicted na matumizi hayo ya madawa ya kulevya, huenda right now akaenda kuwa sawa kabisa kwenye kila kitu, cause inasemekana anapewa huduma safi kabisa huko nchini Kenya. Ila nimeshangazwa sana na chama cha waimba injili kutoka nchini Tanzania, I mean TAMUFO. Sijapata mrejesho wowote ule kutoka kwao kuhusu msaada wao kwa Rose Muhando, cause Rose Muhando, as you know, alikuwa ni msanii wa injili kutoka nchini Tanzania. Tena sio TAMUFO tu, hata BASATA. Unajua Rose Muhando ni msanii pia. Ukishakuwa msanii haijalishi ni msanii wa injili au msanii wa kawaida. Neno msanii lina combine wasanii wote. Lakini kwa mujibu wa maneno ya BASATA nilisikia wakisema kwamba Rose Muhando alienda nchini Kenya bila kibali kutoka kwao. So hata akipata matatizo huko wao hawahusiki nayo. So hizo ndizo taarifa ambazo zimenifikia hivi punde, mpenzi mtazamaji, kuhusu Rose Muhando. Ni taarifa njema kwa kweli, cause anaendelea vizuri kabisa, afya yake iko safi na tayari amekwisha toka kwenye chumba cha uangalizi maalum, yani ICU, kwa mujibu wa chanzo makini kabisa kutoka huko nchini Kenya. Ila inasemekana kwamba majeraha yale ya mkono ndio bado yanamsumbua sumbua, ila hali yake kidogo imeanza kuimarika. Ni jambo la kumshukuru Mungu. So tuendelee kumwombea dua kwa wale ndugu zangu Waislamu, pia kwa wale ndugu zangu wa Kristo tuendelee kumwombea sala zote Rose Muhando aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Ebane, una lipi la kuwashauri BASATA? Una lipi la kumwambia kiongozi wa chama cha waimba injili kutoka nchini Tanzania, I mean TAMUFO, kuhusu kutoa msaada kwa Rose Muhando? Mwambie chochote hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Waambie BASATA chochote, pia waambie TAMUFO chochote kile ambacho unajisikia. Msaada mwingi sana kwa Rose Muhando right now ni kutoka kwa Wakenya kutoka huko nchini Kenya. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Nitakuacha ukitazama moja kati ya video clip zinazomuonyesha Rose Muhando akiwa anafanyiwa maombi na moja kati ya wachungaji ambao walitend sana kipindi hicho. Cause kipindi anamwombea Rose Muhando, Rose Muhando alikuwa akitamka maneno ambayo design fulani kama yalikuwa inasemekana kwamba mapepo yale ndio alikuwa yanaongea yale maneno, sio Rose Muhando, ila ni mapepo ndio alikuwa anaongea yale maneno. So nitakuacha ukitazama. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Mtazame hapa Rose Muhando akiwa anafanyiwa maombi.
Rose, nilikuambia ukuje. Kuja hapa. Kwa nini wanafuja fuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia. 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 Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Mwambie aende hama. Hama uende. Hama. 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 Achilia yeye. Achilia. Achilia yeye. Achilia. Inua mikono yako, achilia moto. Achilia moto. Achilia huduma yake. Achilia huduma. Achilia huduma. Achilia nyimbo. Achilia nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababa. Come out, devil. Come out, Satan. Kimbia uende. Kimbia uende. Muuaji. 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 Umeshika eh? Umeshika? Ulikamata ya wapi? Yeah? Ulifunga? Yeah? Umechoma eh? Umechoma? Ulichoma na nini? Yeah? Ulichoma na nini? Moto. Mlikuja wangapi? Wangapi? How many are you?
Ilitoka na meneja wake.
Eh? Eh?
Meneja wake ndo alituma sisi.
Manager. Eh?
Manager.
Alitutuma tukachukua gari yake, tukachukua gari zake zote, tukachukua vitu vyake vyote.
Mlichukua? Mmebeba?
Na ndio.
Oh, mko wangapi?
Na sisi tumemtoa nyumbani miezi 3 sasa, asirudi nyumbani.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? How many are you? How many?
Tuko 10.
10.
Tumesema asiimbe tena.
Hata imba. Huyu Rose Muhando.
Tumevalisha kinyago, asiimbe tena, asiimbe tena, asiimbe.
Mmemaliza. Hata imba. Hata imba. Okay.
Akiimba anatuharibia. Sisi tunafanya biashara, yeye anaimbia Mungu.
Kimbia na wende. Kimbia, kimbia. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru. Weka hapa. 1 2 3. Lakashaka toloko. Likama shakalaba. Una Mungu mwingine aliye kama my God Jesus.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu,
Oh, lamakashalabo.
nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu,
Legeshewa. Legeshewa. Legeshewa.
nakushukuru Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nakushukuru.
Legeshewa. Legeshewa.
Nilichoka bisho, mchungaji, nilichoka, nilichoka, nilichoka baba.
Oh. Oh. My God. Oh.
Miezi 3 siko nyumbani kwangu, naenda nisipopajua.
Okay. Eh?
Wamenitengenezea kila kesi, wamechukua magari yangu yote.
Oh. Eh.
Watoto wangu leo walikuwa wanasoma chuo kikuu, wameyako nyumbani, nimeshindwa hata school fees ya kupeleka watoto wangu chuo.
Oh. Oh. Jesus.
Wako nyumbani wamefaulu vizuri, lakini hawezi kwenda chuo.
Oh. Pokea. Pokea anga.
Baba,
Pokea. Rokoshokotoko.
jamii yangu Waislamu, sina hata mtu kwenda kumwambia chochote.
Oh. Yes.
Wakashirikiana na ndugu zangu, meneja wangu akasema akienda huko akirudi, amesema namhesabia siku, lazima afe.
Yes. Eh. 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 Yes.
Meneja wangu akasema ninamuua, lazima Rose aondoke ili msichana mwingine apate nafasi, achukue ile karama.
Korokoshokotoko. Take it. Take it.
Achukue.
Take it. Take it. Take it. Take it. Fire in the body. Fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababababa. I break every bondage. Go. Go. Majini, majini, majini. Majini, majini. Kimbia mwende. Die. 1, 2, 3.
Sikujua kwa nini uliniita mchungaji. Nilikutafuta nije nikasikia haya, nikaogopa kuja, nami sikujui. Lakini meneja wangu akasema nisirudi nyumbani, nikirudi nyumbani nafikia kifo. Amenitesa miaka 10.
Jesus.
Nimechoka jamani. Mungu nisaidie. Naamini leo Mungu ameniumba upya. Alisema nisiimbe, ampe mtu mwingine karama yangu.
Pokea. Hakuna kitu kama hiyo. Restoration. Restoration. Lala. Lala. Shh. Lala.
Baba,
Usisahau huyu ni Rose Muhando. Aliyevuma, aliyevuma. Wamemchoma mikono, wamemharibu uso. Rose Muhando aliyevuma ameingia ofisi yangu, nikamwambia no, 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 twende kwa ibada. Nikampa 5,000, nikamwambia twende kwa ibada. Sikuamini ni Rose Muhando. Unaweza kusaidia watu, lakini siku utahitaji msaada, watu hawana haja na wewe. Mtu aliimba watu wakaokoka, nyimbo zake zikafuma. Nikamwambia wewe, madhabahu ile uko nayo ni mbaya, twende kwa ibada na hautaimba, ugoje 25, lakini nita make sure umekombolewa.
Baba, nilifika mbali nikachoka. Alikuja na mchungaji mwingine wakachimba shimo nyumbani kwangu, wakasema wanajenga madhabahu. Mungu, Bwana Yesu nisaidie. Nakushukuru Mungu.
Simama tu, simama. You are free. Sema asante Yesu. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, Niokoe, nisamehe dhambi na makosa yangu, niregeshee huduma na maisha yangu yaende juu.
Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, Niokoe, nisamehe dhambi na makosa yangu, nirejeshe huduma yangu na maisha yangu naende juu.
I speak here, nanena uponyaji na baraka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Shh, lala. Sleep.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.